Ndugu waandishi wa habari, naitwa Frank Fabian Chonya, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Ruangwa. Ifuatayo ni taarifa kwa vyombo vya habari. Itakumbukwa tarehe 2 Julai 2023 shule za daharia na bweni zilifunguliwa kutoka kwenye likizo ya muhula wa kwanza wa masomo. Ndugu waandishi wa habari, tarehe 10 Julai 2023 zilisambaa taarifa kwenye mitandao ya kijamii zikidai kuwa wapo wanafunzi kwenye shule ya sekondari ya Lucas Malia iliyopo Ruangwa wamelala mtaani baada ya kukataliwa kuingia shuleni hapo kwa kuchelewa kuripoti. Ndugu waandishi wa habari, shule ya sekondari ya Lucas Malia ni shule ya wasichana kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha sita. Shule hii ni ya serikali inayofuata taratibu na miongozo ya uendeshaji wa shule za daharia na bweni nchini. Ndugu waandishi wa habari, wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne wa shule hiyo wote wameripoti shuleni kwa wakati. Wanafunzi wa A level kidato cha tano na cha sita ambao kwa sasa tuna wanafunzi wa kidato cha sita pekee. Waliosajiliwa ni 114, walioripoti hadi sasa ni wanafunzi 111. Wanafunzi sita kati ya hao 111 wamesimamishwa masomo kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Wasioripoti hadi sasa ni wanafunzi watatu. Ndugu waandishi wa habari, wanafunzi sita waliosimamishwa masomo wamechukuliwa na wazazi wao moja kwa moja kutoka shuleni hapo. Ndugu waandishi wa habari, kufuatia taarifa iliyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii, tumechukua hatua za kufika kwenye shule hiyo. Tumezungumza na kuhoji watumishi wakiwemo walimu na wanafunzi, na wote wamethibitisha kuwa hakuna mwanafunzi aliyekataliwa kupokelewa kwa sababu yoyote ile na hakuna mwanafunzi aliyelala mtaani kama ilivyoenezwa kwenye mitandao ya kijamii. Ndugu waandishi wa habari, kwa maelezo haya ni wazi kuwa taarifa iliyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii si sahihi. Ndugu waandishi wa habari, natoa wito kwa waandishi wa habari kuendeleza weledi wa taaluma ya uandishi wa habari na maadili ya kazi. Hii ni muhimu kwa jamii. Aidha, ni muhimu sana kwa waandishi wa habari kuandika na kueneza habari sahihi na kuepuka kuzua taharuki kwa jamii.